Bwana Yesu atukuzwe sana.
Hapa kama wamefika waje naye hapa.
Mimi kwa jina naitwa Anita, ni mwenyeji wa Arusha. Nimekuja hapa na wiki ya pili. Nilikuja kwa tatizo la kichwa linanisumbua muda mrefu sana, ila nilipofika hapa nimepona.
Shangilie Yesu.
Kila wiki nilikuwa natumia 190,000 kwa ajili ya matibabu miezi 6, lakini sikuwa napona.
Ulikuja,
Baada ya kuja hapa nimefunguliwa.
pigie Yesu makofi. Ulikuwa unatumia shilingi ngapi kwa muda gani?
Kwa wiki moja siku 7 natumia shilingi 190,000.
190,000.
Matibabu kila siku 20,000, dawa 50,000. Ndani ya wiki.
Kwa ajili ya nini?
Kichwa tu
Kichwa kilikuwa kinafanya nini?
kinauma. Nikienda hospitali waangalia, lakini wanasema tu mara damu imesimama, inaenda taratibu,
Damu imesimama kwenye kichwa.
inaenda taratibu, ndio msukumo wa damu unakuwa mdogo,
Lakini toka umefika hapa maumivu hamna.
maumivu hamna tena. Nashukuru Mungu.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Ushuhuda wangu wa pili, nilimwomba Mungu, maana na roho ya uchuma ulete. Mchungaji kuhani alipokuwa anaongea hapa kuhusu chuma ulete, yaani kama vile alikuwa ananigusa mimi. Kila nikichukua hela kwa mume wangu kwa ajili ya biashara, mtaji unakufa, alafu sijui unapeleka wapi. Ndani ya wiki 2 natumia milioni, sijui inaenda wapi. Mpaka mume wangu ananiuliza hela unapeleka wapi, namwambia mimi sijui. Najuta, najiuliza kwa nini hata hiyo hela nisingejenga kwetu, lakini sijui inaenda wapi. Nikiangalia kabatini hamna chochote nilichonunua ndani, hamna, jikoni sioni. Mpaka sasa nimekuja hapa kwa ajili ya maombi hayo.
Chuma ulete amewekwa chini katika jina la Yesu. Shangilia Yesu mahali ulipo. Hapana, makofi yako hayampendezi Mungu. Hebu piga makofi ya kueleweka. Mtu anapotendewa lazima uonyeshe furaha kwa Bwana, ili na kwako ukatendewe.
Nilipokuja ndo nikashuka kwa dada yangu pale Kawe, ndo akanileta hapa. Jana nimetumia yale maji ya kunywa kwa ajili ya kung'oa mapando yote yaliyopandwa kwenye mwili wangu. Jana wakati najiandaa ili naweka vitu vyangu kwenye begi, kwenye pochi ninayosafiria. Kwenye pochi, kina mama nafikiri mnajua kule ndani kunakuwa na kitambaa kimoja. Nikachukua kile kitambaa tena, nilisukumwa tu, nikasema hii pochi mbona kama leo ni ndogo, ngoja nikate hichi kitambaa angalau itakuwa kubwa. Baada ya kukata nikakuta ufunguo umefungwa ambao ndio huu hapa nimekuja nao. Ndani ya kile kitambaa, ndani ya pochi, ukitoa kile kitambaa cha juu hamna sehemu yoyote yenye tobo, lakini nilishangaa nilikuta ufunguo umefungwa na fundo kabisa la kanga.
Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Lete huo ufunguo, walikupiga loki. Funguo imerudishwa. Funguo, mamlaka yako imerudishwa.
Ufunguo huu hapa. Ufunguo umefungwa ndani alafu umefungwa nje na hichi kitambaa.
Hii nguo haujawahi kuiona, uifahamu
Sikumbuki, ila nahisi kama vile nilikuwa nayo lakini sikumbuki.
au kumbuki?
Ndio mtumishi.
Yesu amekufungua.
Asante.
Yesu amekutendea. Na nabaki nacho ni washughulikie zaidi mpaka pumzi iondoke kwao katika jina la Yesu.
Amina mtumishi. Amina mtumishi. Na naomba maombi yenu ili kesho nikiondoka nifike salama Arusha.
Kesho unasafiri.
Ndio mtumishi, nasafiri asubuhi.
Yesu atakuagizia malaika waende pamoja na wewe.
Amina mtumishi.
Kama unamkumbuka huyu dada tulimuinua Ijumaa, tukamuona mtesi wake ambaye alichukua nywele yake. Unamuona analia, ni matendo ya Yesu aliyomtendea.
Amina.
Piga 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 makofi na vigelegele vingi.